Kuwa mwaka wa 2026 kunatarajiwa mpito rasmi wa wanafunzi kuingia gredi ya 10. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Tukisalia kwenye masuala ya elimu, pendekezo la kuanzisha bewa la taasisi ya teknolojia na ujenzi wa nyumba na barabara kuu KIHBT katika kaunti ya Marsabit limeibua matumaini makubwa miongoni mwa wakaazi, viongozi na wadau wa maendeleo, wengi wakiamini hatua hiyo italeta mabadiliko makubwa na kuwezesha vijana kitaaluma. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa eneo na vilevile litakalojengwa bewa hilo katika eneo bunge la Turbi, mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo ya KIHBT Geoffrey Githiri amesema kuwa Kenya inalenga ukuaji jumuishi kupitia mafunzo ya ujuzi na vilevile ya kieneo ili kuendeleza miundombinu. Alibainisha kuwa bewa hilo litakuwa la tano nchini na litaweka misingi ya maendeleo ambayo yamekuwa yakisubiriwa katika kaunti ya Marsabit.
Nimesikia hizi barabara zikijengwa, watu wengi walikuwa wanatoka pande za chini za nchi hii, mainjinia manini, watu wa hapa walikuwa tu wanapewa kazi za mikono, maana hizo tu ndio wangeweza. Lakini sasa tunataka kubadilisha hiyo narrative. Tunataka zile nyingi zitajengwa ambazo zitazidi hii na zingine, watu wa hapa wakuwe ndio naandikwa kuwa mainjinia, waandikwe kuwa matechnologist na hiyo mambo yote. Na hiyo ndio narrative ambaye tumekuja kubadilisha.
So by establishing this campus here, we are not targeting the community of Turbi alone. This is a Kenyan campus. We are targeting all the neighboring counties like